Ningependa watoto watupishe kabisa, kwa sababu somo letu la leo linahusu watu wenye umri wa miaka kuanzia 18 na kuendelea. Hivyo kama umri wako ni chini ya miaka hiyo, basi somo la leo halikuhusu hata kidogo. Hivyo kama wewe ni mtu mzima, karibu sana. Hususan somo hili linawahusu watu ambao tayari wapo kwenye mahusiano, lakini si vibaya hata kama wewe bado haujaingia kwenye mahusiano ukakaribia kwenye somo hili, kwa sababu ipo siku utaingia kwenye mahusiano. Siku ya leo nataka tuzungumzie staili ambazo huwa zinawafurahisha zaidi wapenzi, hususani watoto wa kike, na zinawafanya wawahi kufika haraka sana kileleni. Ni staili zipi hizo? Nitazitaja staili hizo ambazo wanawake huwa wanaenjoy sana na huwa zinawasaidia kufika kileleni muda mfupi. Staili ya kwanza inaitwa Flatron. Nitarudia, staili ya kwanza inaitwa Flatron. Unajua staili hii huwa ni nzuri sana kwa wanawake kwa sababu huwa wana relax sana na huwa wana enjoy sana. Sasa ni namna gani ya kuweza kujipanga kwenye staili hii? Unajua staili hii, namna ya kujipanga, mwanamke anatakiwa alale kitandani, uso ukiangalia chini, makalio yaangalie juu. Asisahau kubinua nyonga au makalio juu kidogo. Kama ni mvivu kidogo, anaweza akaweka mto chini ya kinena, na kama anaweza basi anaweza kujibinua kadri ambavyo anaweza. Kujibinua kwake kutamwongezea raha na utamu zaidi. Yaani mwanamke anapokuwa amelala kifudifudi, makalio yakawa juu, then mwanaume akaja kwa nyuma yake, kwa sababu maumbile yote ya mwanamke yanakuwa yanaonekana hapo, itamsaidia mwanamke kurelax, kwa sababu mwanamke hapo anakuwa atumii nguvu yoyote. Staili hii ina faida gani sasa? Unajua staili hii mwanamke anapopata nafasi ya kupata raha na utamu akiwa amestarehe vema, na kwa kuwa miili inakuwa imebanana sana, maumbile ya mwanaume hapo huwa yanaonekana ni makubwa zaidi. Kwa hivyo yanaweza kuwa yanagusa kuta zote nne ndani ya uke wa mwanamke. Kwa hivyo staili hii huwa ni nzuri sana kwa watoto wa kike, kwa sababu mtoto wa kike anakuwa amerelax, hatumii nguvu yoyote, hapo anaacha shughuli kwa mwanaume. Kwa hivyo mwanamke anakuwa na hisia zaidi, na kitendo hiki kinaweza kumsababisha mwanamke akawahi sana kufika kileleni. Tuzungumzie staili namba 2 ambayo ni nzuri sana. Staili namba 2 inaitwa G-Wiz. Narudia, staili namba 2 inaitwa G-Wiz. Ni namna gani sasa ambavyo mnaweza mkajipanga wewe na mpenzi wako wakati wa kupeana raha? Hapo mwanamke anatakiwa kulala chali, na baada ya kulala chali miguu yake anatakiwa kuiweka kwenye mabega ya mwanaume, lakini chini ya makalio yake mwanamke anatakiwa kuweka mto, kwa sababu kwa kufanya hivyo basi mwanamke atarelax zaidi na itamsaidia mwanaume wakati ana pampu nje ndani kuweza kuigusa G-spot kwa urahisi sana. Kwa hivyo basi kama mwanamke ataweka miguu juu ya mabega ya mwanaume wakati wa tendo, kuna faida mbili mtafurahia. Ya kwanza, maumbile ya mwanamke na uke wa mwanamke zote zinakuwa katika level sawa. Hii inasaidia sana maumbile ya mwanaume kusugua vizuri G-spot. Na pili, uke wa mwanamke unajibana kidogo. Ukijibana inaongeza kuwa tight na kufanya starehe izidi kuwa nzuri zaidi. Unajua kwa mwanamke kama uume utaweza kugusa kwenye sehemu zote za kuta pale ndani, mwanamke huwa anajihisi raha ambayo huwa haisimuliki. Na staili nyingine ambayo ni namba 3 inaitwa face off. Staili namba 3 inaitwa face off. Namna gani ambavyo wapenzi wanafaa kujipanga? Mwanaume anaweza kukaa juu ya kiti au pembeni ya kitanda, mwanamke aje juu, yani juu ya mwanaume amkalie pale kwenye mapaja, na taratibu ajisogeze aweze kujipimia na ajilengeshee mwanamke mwenyewe. Kitendo hicho kitasababisha mwanamke arelax zaidi, kwa sababu kwanza Watakuwa wanaangaliana mwanamke pamoja na mwanaume, macho yatakuwa yanaangaliana, kitu ambacho kinaongeza hisia zaidi. Lakini pia matiti yatakuwa yanagusa kifuani kwa mwanaume. Lakini pia kitu cha pili, kwa sababu mwanamke anakuwa amekaa juu ya mwanaume pale pembeni, kwenye pembe ya kitanda, kwa hivyo itampa nafasi mwanamke kuweza kujipimia mwenyewe. Mwanamke anakuwa na uwezo wa kucontrol kila kitu, spidi atakayoitumia na uume uingie kwa kiasi gani. Na pia ni staili nzuri kwa wale ambao wanapenda sana kupeana utamu kwa spidi kubwa. Mwanamke hawezi kuchoka haraka kwa kuwa anapata balansi na sapoti ya kutosha. Kwa hivyo mwanamke akikaa juu ya mapaja ya mwanaume wakati wa tendo, pale ambapo mnakuwa mmekaa kwenye kona ya kitanda, inampa mwanamke nafasi ya kutokuchoka haraka. Kwa hivyo kitendo hicho mnaweza mkakifanya kwa muda mrefu zaidi, kitu ambacho kinawapa raha sana hususani kwa wanawake. Staili nyingine ambayo ni namba 4 inaitwa cowgirl. Narudia, staili namba 4 inaitwa cowgirl. Ni namna gani ambavyo wapenzi wanatakiwa kujipanga? Hapo mwanamke anatakiwa apige magoti juu ya mwanaume usawa wa uume, then akalie taratibu. Anaweza kupata balance either kwa kuegemea na kuweka mikono yake juu ya kifua cha mwanaume au juu ya magoti ya mwanaume, ni atakavyopenda mwenyewe. Kisha aanze kwenda juu chini. Mwanamke atakapofanya zoezi hili kwa muda mrefu, itafika muda atachoka. Badala ya kubadili staili au kutulia kidogo kwa sekunde kadhaa, inashauriwa utumie muda huo wa kupumzika kidogo, dakika, kumradhi, sio dakika, hapa ni sekunde 10 au 15, kwa kumshikashika na kumtomasa tomasa mwanaume kifuani. Zungusha kiuno taratibu huku ukiongea maneno ya kimahaba sana kwa mpenzi wako. Endeleeni kufanya hivi mpaka wote mfike kileleni, au mkitosheka mnaweza kubadili staili. Unajua staili hii ya mwanaume kulala chini then kulala chali na mwanamke akapiga magoti juu ya mwanaume akaweza kujirengeshea mwenyewe, hiyo pia inampa mwanamke uwezo wa kuweza kujipimia iingie kiasi gani ndani ama iweze kukaa kiasi gani ama ipeleke upande gani ambao unampa raha zaidi. Kwa hivyo kitendo hiki pia mwanamke hapo kwenye kitendo ndiye anayekuwa dereva. Kwa hivyo tendo hilo ama staili hii inaweza ikampa zaidi furaha mwanamke, kwa sababu atakuwa anajua ni sehemu gani ambazo anakuwa anazigusa. Unajua hii style ni staili ambayo mwanamke anakuwa ana control kila kitu yeye, kwa sababu yeye hapo ndo anajua ajiwekee kwenye engo ipi ili mashine iweze kumsugua vizuri sehemu zipi za ndani ya uke wake ili aweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi. Ni staili ya kipekee ambayo inawafanya wanawake wengi wafike kileleni bila matatizo. Yaani staili hii imekuwa ikiwafanya wanawake wengi sana waweze kufika kileleni bila kuwa na shida yoyote. Staili namba 5 inaitwa leapfrog. Nitarudia, staili namba 5 inaitwa leapfrog. Unajua namna gani ya kujipanga? Unajua, kwanza nikwambie tu kwamba hii ni dog style ambayo imeboreshwa, kwa sababu mwanamke akiwa kitandani anatakiwa ainame, alafu hipsi na makalio yake ainue juu, huku mikono na kichwa chake avilaze juu ya mto. Baada ya hapo, usidhani kama kuna haja ya kuongea kwamba mwanaume anatakiwa kukaa upande upi, kwa sababu mwanamke hapo anakuwa ameinama na kichwa chake amekilaza juu ya mto. Kwa hivyo inakuwa ni kama dog style, lakini ambayo imeboreshwa, kwa sababu dog style huwa mwanamke anakuwa sambamba, yani anakuwa ameweka mikono chini pamoja na miguu, na then mwanaume anakuwa amepiga magoti upande wa nyuma wa mwanamke. Lakini staili hii inakuwa inafanana, lakini isipokuwa kwa upande wa kichwa cha mwanamke anajilaza kitandani, yani nyuma anakuwa amepiga magoti, lakini kichwa chake amekilaza kwenye mto. Kitendo hiki pia kinampa raha sana mwanamke. Kwanza Hii staili inatengeneza mazingira ya kuruhusu mashine ya mwanaume iweze kuingia ndani zaidi kadri apendavyo, na mwanamke anapata nafasi ya kupumzisha kichwa chake juu ya mto, na hivyo inasababisha mwanamke arelaksi, na kitendo hiki hapa kinasababisha mwanamke aweze kufika kileleni mapema sana. Lakini staili nyingine ambayo ni namba 6 inaitwa ballet dancer. Staili hii inatakiwa wote muwe mmesimama, yani wewe unapokuwa na mpenzi wako sehemu za faragha, basi wote muwe mmesimama. Then mwanamke atainua mguu wake wa kulia na kuupitisha kwenye kiuno cha mwanaume, na mwanaume ataushika mguu wa mwanamke kwa mkono wake wa kushoto. Then mashine itapenya sehemu ambayo inatakiwa kuingia. Staili hii ni nzuri sana kwa sababu kwanza mnakuwa mnaangaliana wote mmesimama. Matiti ya mwanamke yanakuwa yamegusa kifuani kwa mwanaume, lakini pia ni staili ambayo inavuta hisia sana. Kwa hivyo hii staili inaruhusu na inawapa nafasi ya kuangaliana uso kwa uso huku mkipeana raha na utamu, kitu ambacho kinasaidia sana kuwaunganisha kihisia na kimwili pia. Staili nyingine inaitwa TV watching. Staili hii mwanaume anatakiwa kuwa amekaa kwenye kiti au kwenye sofa ama kwenye couch. Halafu mwanamke anakuja kukaa juu mapajani kwa mwanaume akiwa naye ameangalia mbele. Yaani mwanaume anakuwa amekaa either kwenye sofa, kwenye stool ama kwenye kiti chochote akiwa ameangalia mbele, na mwanamke anakuja kumkalia mwanaume huku akiwa naye ameangalia mbele. Hapa kazi kubwa inakuwa ni kwa mwanamke kufanya utundu wake zaidi, huku mwanaume naye akiwa anapata raha, bila kusahau mikono yake kupiga gitaa kwenye lile eneo la mlango wa kuingilia. Staili nyingine ambayo ni nzuri sana kwa mwanamke inaitwa stay go. Sasa kwenye staili hii ni namna gani ambavyo wapenzi wanatakiwa kujipanga? Kwanza kabisa mwanamke anatakiwa kukanyaga mguu wake mmoja chini. Inaweza ikawa mguu wa kulia au wa kushoto, ni namna ambavyo mwanamke ataona urahisi kwake. Hivyo mguu mwingine utakanyaga kwenye kitu chochote ambacho sio kirefu sana. Inaweza ikawa ni kiti, stool ama kitu chochote ambacho sio kirefu kiasi kwamba kitamnyima balance. Then mikono yake inaweza ikashika labda ukuta ama kitu chochote. Yaani akawa namna fulani ni kama amesimama then amebendi ukutani na mguu wake mmoja unakuwa umekanyaga kwenye kitu chochote. Then mwanaume anakuja kwa nyuma na kufanya tendo hilo la watu wazima. Staili hii pia huwa ni nzuri sana kwa sababu inawapa raha wote wawili, na nikwambie tu kwamba wanaume asilimia karibu 75 huwa wanaenjoy sana pale wanapokuwa wanafanya mapenzi huku wanaona makalio ya wanawake. Ni kitu ambacho huwa kinawapa wanaume wengi sana hisia. Na staili nyingine ambayo ningependa kwa leo tuishie inaitwa sit up. Hii mnajipanga kama cowgirl, lakini mabadiliko ni kwamba mwanamke anakaa na anageuka kuangalia miguu ya mwanaume. Hapa kazi inakuwa ya mwanamke kuonyesha utundu, lakini na mwanaume vidole visilale, maana hapo mwanaume mikono yako inatakiwa iwe inachezea lipsi za mwanamke wakati mwanamke akiendelea na utaratibu wa kukupatia raha. Staili hii pia huwa ni nzuri sana kwa wote wawili, kwa sababu mwanamke anajipimia na anakuwa dereva wa tendo, lakini pia mwanaume anakuwa anaenjoy kwa sababu anaona jinsi ambavyo.